Zuchu kuna kitu kinapikwa pale Wasafi. Something is cooking special kwa Zuchu. E bwana, kuna kolabo kubwa ambayo sasa hivi inaandaliwa. Yaani kuna kolabo kubwa, hii special kolabo kwa Zuchu kwa ajili ya global, namaanisha international ama kimataifa. Kutokana na watu wa karibu wa Zuchu, inadaiwa sasa hivi bwana, kuna wasanii wakubwa wawili ambao ndo wanalengwa waweze kufanya kolabo na Zuchu. E bana, hey. Kuna wasanii wawili wakubwa kutokea hapa barani Afrika ambao wanafanya vizuri for this time around. Sasa Zuchu au watu ndo wanaandaliwa sasa hivi waweze kufanya nao kolabo. Si mlikuwa mnataka kolabo ya kimataifa? Sasa kuna kitu kinapikwa special kwa Zuchu. Sasa hizo kolabo inaweza katokea pale bondeni South Africa. Na unapozungumzia South Africa, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri for this time around, ambao hata wenyewe wa South wanamtegemea, e bwana, ni Tyla. Nadhani wengi tunamjua Tyla, ni miongoni mwa wasanii wa kike kwa muda huu pale nchini South Africa, na sio South Africa, bara zima kwa ujumla, anafanya vizuri. Ana Grammy huyo mzee, ana Grammy kumbuka. Oh my God, Tyla ana Grammy na ana tuzo zingine kubwa ambazo amezichukua huko Euro, Ulaya na hata hapa barani Afrika. If Zuchu ikatokea akafanya korabo na Tyla, ili jambo niliwahi kuliongea siku moja, yeah, niliwahi kuliongelea kwamba endapo Tyla akifanya korabo na Zuchu, oh my God, kwa Zuchu itakuwa ni bingo. Sio kwa Tyla, ila kwa Zuchu itakuwa ni bingo. Msanii namba 2 ambaye anatagetiwa, umeona bwana, ni kutokea pale katika nchi ya Nigeria. Nchi ya Nigeria. Hapa nazungumzia Ayra Starr. Huyu anatoka kwenye record label ya kitu kama Mavin. Pale ambapo akina Rema pale wanapofanya mambo yao. Ayra Starr. Just imagine Zuchu na Ayra Starr wapo kwenye tracking moja. Oh my God. Ni miongoni mwa project ambayo ni global kwa hapa Tanzania. Sasa mashabiki wa Zuchu mtachagua wenyewe ni mchongo upi uanze kukamilika kati ya michongo miwili. Twenzetu South Africa kwa Tyla ama twende pale Nigeria kwa Ayra Starr. Weka comment yako, lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili upate zile taarifa zote za kiburudani. Until next time, bye bye.